Bwana wote wamsujudie aketiye kitini. Mwokozi urejee utukufuni mwako. Njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi. Bwana usifiwaye. Njoo upesi, njoo upesi. Bwana usifiwaye.
Alifukuzwa mu nyumba.
Tata wa mwikolo elela bobe bana tata. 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 Cheza, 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 cheza.
Kwanza hivi. Niko hizo hapa nitapita. Samahani. Samahani.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, lewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, lewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furaha kupita lugha kutamka, kunionyesha pendo la. Amini kabisa ya kwamba mwanadamu siku zake za kuishi hapa chini ya jua ni ndogo, na kwa sababu ya hiyo Bwana ulifanya mpango wa kumtuma Yesu Kristo duniani ili kwamba tupate uzima wa milele. Kwa kumwamini Yesu Kristo tumesamehewa dhambi zetu, tumesafishwa makosa yetu, tunaandikwa katika kitabu cha uzima. Naamini huyu baba unamfahamu kwamba ni mwanawe kabisa aliyemkubali Yesu. Leo ametoka duniani. Kabla ya mambo yote, e Mungu, tunakukaribisha pamoja nasi. Shughuli yote itakayofanyika hapa iwe chini ya uongozi wako. Neema yako na baraka yako iwe pamoja nasi kupitia jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sasa tunashanja shughuli wa mchuntu
Ndugu yetu, tusichoke.
na benentu tunanja shughuli sasa hivi.
Kobole ono. Bache ono.
Okay. Waimbaji mnachoka, tusichoke jamani. Hapa tunaendelea mpaka shetani ashangae. Tunaendelea mpaka shetani afanyeje? Ashangae. Yeah. Amen. Hapa tunaendelea mpaka shetani ashangae. Ndio.
Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa,
Yes.
kubali neno lake nina raha moyo. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili.
Nende pole.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti.
Toshata parfum. Wa ya ale. Hawa na. Tolata parfum o.
Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake
Abo menda.
Ile basi ndi bichoba mapema bino.
Kabisa kwake daima napata uzima.
Ile basi bichoba mapema bino.
Yesu, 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 namwamini, nimemwona thabiti.
Ile basi byamenda bichoba mapema bino. Eh?
Yesu, Yesu, thamani ahadi zake kweli. Nafurahi, nafurahi kwa sababu nimekuta.
Na bino basi bichoba mapema.
Yesu, Yesu, thamani ahadi zake kweli.
Eno.
Nina amani nyingi rohoni mwangu, amani ya Yehova Mungu. Duniani popote inanilinda, kwake Yesu nina amani. Kwake Yesu Kristo nina amani ya Yehova. Namsifu daima Mwokozi wangu, ni salama katika Yesu.
Kati ya maeno.
Kwake, kwake Yesu Kristo nina amani ya Yehova. Namsifu daima ya Yehova. Namsifu daima Mwokozi wangu, ni salama katika Yesu. Sifa kwake, kwake Yesu Kristo nina amani ya Yehova. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Yale yangu Ondoka unisafi na dhambi, unifanya mshindi, unisafi na dhambi Bwana, unifanya mshindi kwa kazi zote pia nitimize sheria, nijapofanya bidii nikilia na kuzimu haya.
Open.
Moyo ikitakata sana kwako kwako Mwokozi, kuonana na milele kuka Bwana na waje, Bwana na waje, atwambia furahini mnaiona mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi, kuonana na milele kuka na furaha furaha
Bado kidogo ndani. Mama nyeta naona.
na milele na furaha Takata sana
Yanao katikati yao.
leo yupo, sikiza sana likuitapo kijana njoo na furaha mioyo iki
Tato mwana cheon. Kwa tora kidogo. Hatuna mwana bilemba sawa hano.
Furaha
Kwa nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, najua tuko kipindi cha majonzi, lakini ndivyo alivyosema Mungu kwamba kwa sababu Adamu umekosa, basi kufa na utakufa na utarudi katika ardhi ambayo uliyotwaliwa. Kwa hiyo tunapoona hivi tunakumbuka hiyo neno, lakini bado kuna neema katika Yesu Kristo wa pekee, kwamba ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Aaminie mwana na uzima, asiamini amekwisha hukumiwa. Hayo maneno yanatupa matumaini, hata kama Tunakufa katika mwili, lakini ipo tumaini la uzima ndani ya Yesu. Basi namkaribisha mwimbishaji wa nyimbo alete wimbo mmoja. Karibu mwimbishaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na wimbo wa wokovu. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya utasikia Injili, atakusanya ngano kwa furaha bali makapi yote bali makapi.
Tunaomba mfahamu habari za wafu wafao katika Bwana, waliolala mauti makaburini, twawalia na kuwacha ardhini, tunalia na kusema pole pole kwa wafiwa, tunalia na kusema e Bwana, Bwana watuweka wapi? Tunalia na kusema pole pole kwa wafiwa, tunalia na kusema e Bwana, Bwana watuweka wapi? Tunaomba mfahamu habari za wafu wafao katika Bwana, waliolala mauti makaburini, twawazika na kuwacha ardhini, tunalia na kusema pole pole kwa wafiwa, tunalia na kusema e Bwana, Bwana watuweka wapi? Tunalia na kusema pole pole kwa wafiwa, tunalia na kusema e Bwana, Bwana watuweka wapi? Nani atuambie, atueleze habari za vifo vinavyopata wanadamu, kimbilio lao ni kwa nani? Tumaini lao liko wapi? Nani atuambie, atueleze habari za vifo vinavyopata wanadamu, kimbilio lao ni kwa nani? Tumaini lao liko wapi? Mpendwa wewe, tega sikio lako usikie habari za wao waliolala mauti, usije ukahuzunika wewe kama wengine wasiokuwa na matumaini. Alisema mtume wa Mungu Paulo, alisema kwa ajili ya kifo.
Kifo wewe wapendwa. Kifo wewe mbaya. Kifo wewe mchonganishi. Kifo wewe maliza watu. Kifo wewe mbaya. Kifo wewe adui. Kifo wewe.
Watu chino suku tuwele twacha wetu mambaka bakiloto lwetumba o echiba ya omanda na runo sukulungi utumze nake atoshika bibyo elimi omotule kabla tamuna ungwa alamu ano etumbo chu atoshika ni elotenda eno nile mokocha batu bose bale ano unose mwalo wachwa icho tu atire cha mano alondo ichi a ono mochu wetu nile motenda niwe makole mango mule benu bose shishi bale banu ba fulani banu bailaki lakini motenda mwalo wose ule hano twakocha benu manga bechuo bene batongo tatuna bashishe lakini tubasha lumbaka mule umuchunge netu miwechi obibi onosose kinya mambaka amusomene alamu ono wetu mochu Mungu ebyabela alamu. Asante.
Beno miwechi. Wechilonge. Otwatena na miomo. Mbaka ibi atwetani na mamose mango. Nile mbondo. Chete otuba na ebe ya Miswahili na tena mebembe. Anwala lamu amochu wetu. Mochu amele bubuchi wechina la Shabani Akenga Lwendo. Abele mwana batombwe bashebela. Alamu amochu watushika. Mochu abele mubochibwa Shabani Akenga Lwendo. Ale mwana wa batombwe bashebela. Seke wana mochu abele mubochibwa Akenga wa enwa mpinje. Inyake wa mochu abele mubuchi wa Fatuma oshina wabo mwana wa bashinyaka nyumba ya ichichi nyumba ndogo ya ngebwa bocho la mochu. Mochu alobochwa nankanja lolambwe msuku cha mwechi mumabele na mwenji mwechi wesatu elfu muchunge makala yenda mumabele na binachi bachi ba mochu matoano manaka mochu alobana ke machu alobale o sheta tushikile olobale o ewi tushika ashenda unu wale nake ini bwetu matobala ba achilo mbakato kabula na bana nyambasa beno miomo olubunga lona tena ni bo twabesha leo Macho alobale o mochu abele mubochibwa Josephine Bilemo ale mwana obashinjoku bashimkila loboto mochu au lobota bake bana batano wake machi walobale mbaba na bake batano basato babele balomiana na babele bale ba achana sheta mbale balobale ombale basato balomiana bose bachiminine Tala atao mwashika chileba achana inosi. Onoma otole na kelo no choba. Nake China ale muko chiba ni bale bora Swedi mlondo. Ale mwana wa Batombwe basha ongo. Maono aluisa changa botile mwana omo wa mlome nake aleo. Totendeni bo bose na bose bana bashikalo balangansenge ba mochu tule na basatu inose wa mlome omo na wa achana babili. Bakyolo mochu ashika bakyolo mu mabena mwenji. Mabena mwenji. Tukyolo mu basatu na basatu. Tukyololo ale omo. Erumi omo mbolo wa mochu wabele mu ola ono balanga nsenge makala mu ose alama mochu aloba mbombi wabite miswahili akotena ni bale seremala malwachi mochu aobakana manga msuku chabura na bulwachi wa pressure tension mefalasa pressure engelesa bulwachi bobo kwa mingele cha mangyonyo mashania oetakana achiba na meso mochu chiba meso alokelelela ibano serami obakana ya mweko bila bilya mochu alwingela mpaka iba ichiminya bwenge enji chiminya bwenge anuma nao tolomona mano masuku maete mochu alwingela mwiloa rubale o aloloa bana bocha mbelela na mao se alia longe batu tabani te ele chalonge aloa shetani mwise ola panji ya obakanya mochu alwingela mpaka me no ikibuchi echomye ikibuchi ba mlabye ikibuchi ba mlabi bebembe obibyele ni ba mochu anumani mono cho mlabi babele ocho meshi olo ola byanye omia emo biolo ola mochu mweko walo emana na ese eshia yake anatushika berumi omo obibyo hano balanga nsenge angato na la byangene obala babungwa siasa kuchibochwa ochamange momabene na bina chileno choba mochu ala mamia aikari hano balanga nsenge abechangibwe longe kokwi msawa mbolo wa mochu wetu ubanda na akala makolema.
Miwe chilonge nike nibo maungwa alamo awe tumochu. Kwa kweli uno mzee wetu wale batumanga bikyo tunani mtwana bo ubashimani ale wangene sana. Uno mzee yanja yaki ola lyose mpaka bile byatushika taki wana angobya na muntu hata nike bazee bai ana keno mkie bike akala mubi ale mtu ate elecha sana mwanue inake msoshi inake bibo mbechu batombwe atushikila eunju ya mpulu sana. Ni mwonda ni mubwele nibo mesha ule mzee tibe maungwa ni anjabiro to makanga ndo suku lwa posho lusuku lwa mtuba ibe twa makangando na tuli muona niwe bichanga byose tumangosi bane nuhano etibini mule Ubanda nono mwechi wa mzee nalo suku lwa posho benu bose muchwe bino longe tochokela hano tobate maki ma mzee omuchunge nenu benu bose eyo ena toswake chamanga miwechi miomo. Asante.
Kijiji, wana kijiji karibuni, the village.
Benu na mwamboka niomolonge niwechi benu batana na kanyamanga bato bose batwechu batelekene ano achi ila mzee Malaloni na kanyamanga zaidi sana. Sheeta Shabani Akenga ashile mochu wetu na atole na menge menge imwona baze bose baki bawa ini mokombe sabu na shikala na mzee omochunge abana bale babili. Kwa hiyo ni muochwa nwenda mashauri ole beni. Kwa hiyo natenda nibo Mungu aonda kenge yeta bechuchu shitwa munda. Ninatenda nibo Mungu aendawe na kwa ya mzee Shabani Akenga Mungu mwateleche anga ole mokebwa aye na uhakika wa Mungu. Mbako ucho mzee tasile mzosi na angobya ngobya mwetomboka au ngwa eto bope. Lakini shinatenda lyamanga mbaka ni mwana onu manane olenge para ila abana nane mama de zone sichango tena bumo bobere owele batu karibu ma sawa sawa nakaribisha mama de zone ete to la abanda neto obe e obe to beni dipocho to chopata wa eki natana osa itendale mwikambo amwechi wa mzee Akenga mama inda.
Miwechi nenu miwechi watano iko mota kitenda ele nibo wakanyamanga nikelele banafamilia bakanya yetani na banafamilia, lakini pia bechubange tolenge tokanye yetani na mboka na ni ele mokanya lumbaka muafrika a enyemya lu ila ole bimo bilongo bishikyo babya afalonge na lu bashikyo babamomona ele kawaida na eyo ele moto wabechubange wiyungwa fyeri miwechi na yani elo baleo ele nibo ono baba tenjwa ni bwashile na mya ikana maana akewe eshile dictionnaire ya mbulu ntompaka oche mya ikana mwike amona binga ale na byamanga byamona byangene na byamanga byamona byasona lakini shi eta lomba kalotole nalo banga bayi ana monga na uno tata bashikele ata bibele bisatu unasanga lomo tiwa mone ina maana bibi kama tiwa mone aya na byake byose na kama aya na byake byose bechu bibyo twashikala naye nchwe mulengana na eyo ta ele yangine lomba kabino vitoleana kila mtu ele lombochi mwiyake familia mbyobe bonde ole lombochi o obe machana obe nlomiana ole lombochi mbaka ole lomulusuku lochose ele chabana tata bele motenda bi tata shikila ikecha ine bi ine shalu ikechibwa bibyo nalu ikechibwa bi mbaka ocho abili mwiyana mmonga na bake ba ocho benu miwechi bino tole motenda miwechi tele ya ono le ya ele miwechi ya bechu bale moema mbaka olono lusuku ezazi etole na ele miwechi Lakini wechu tolo imona ete tole sawa. Ila ele ezasi echule oo numa na eno yalo no lusuku ele momona nibo ele miwechi. Tonatangilo babembe batenjile nibo alobele alobele. Lombo maila. Twabele twaibelela to engeleche. To engeleche chalole. Benu miwecha ba. Na eno ele motu ikecha nibo ono bino kama ya na byake byose. Ono toso shikala tole mwiseni. Na kama bila ikiatibo amondo toshikala tole mwisembe. Na kama abele na emu yabela ombelecha byange. Nata walo mone au mwalu yana honga nake. Toso anji engelecha lakini tatoshi epake longe. Kwa hiyo to mangwise kenyenya monga na baochu. Miwechi. Ole enge etu ni motakanisa eleche. Benu ba ma eno etu emo benge chine manga. Nikelele kila mtu anaye achile milebele mwana wa achile bele mwana wa ndome lejo chika nosi. Michikechi hele elia elia. Ta ole mtokyo yobota mwana ne wa Mose. Kabina wezekana. Lakini sasa ajabu aleo. Mwana wa ndome chinusuku ale mbele. Mwana wa ndome aso yoko ndabi mwe ruhusa na bibochi. Tabia bino abati. Aso yokonda amoe ruhusa na bibochi aiza na bwelwa so yochanga mnumba yelake. Ole mwana welake mwana yelake ale ngiba wane mwele achi. Aiza ewe soki mwenyewe oyo ochangela ocho mwana wa machi ewe mwenyewe ete ewe. Ki oye. Bibyo ibabile muba mabala mali anuma. Lakini lolo lusuku beto bana ba moyo enda ba achi. Longa yo bisa wachi. Ebochi ta eshimanye. Na benu bayo endelo mwana wa machi. Imuso chona anwa o. Ole wabota mwana wa nlome ewaluchi. Ewi nchafu. Ewi mene. Ewi ole bilya. Ewi ole bibyo. Ela etu ta ele moya sawa ebondo. Bato bamango oya na ustaarabu wangene. Tomangole ichafu abange batu. Obe wabota mwana wa machi yoshile mtonga ololo lusuku. Obi wiki wata ololo lusuku. Taele kweli. Ole obe mwana wa machi wa enjo baele wana ebo babele ba machi na lome. Ole seke na olinya kyo moyoto atamtoma. Kwa hiyo mulekelele kama baete falanga ba mukonde. Na kama tabaete falanga, mwabe na maamuzi nde mwana ale wenu. Yabele ele nibo. Mwana ondane newe ale na myaa iomine tano iomina ntoba. Amwana wa myaa iomine sato tamakonjwa. Lakini mila na desturi ya ese eto asenina ya ema mwana ole chini ya myaa iomine nane ikonjwa. Lakini obamuwe obe ono byosocho wafunga biwembe alatari abakwa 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 emumo mwabakwa yo bakelwa esu ele ole wabakwa ndacho kaba benu batano ande benu mwalo konjwa benu machana nose ereja ereja bini nose ndomia na mbasha naye wa osikaba na bato bale moeta na ba osiungwa aba achana na bijo oba bibyo lakini yao ofulubela bene bene wana abakwanosi mama dezo nando beasi ine wane polisi ine polisi polisi abwana tota ngui anano chino chino ofisi chabe elwa lumbaka lui ana batu nibo ine wane ano ono minere ye china tendela ine polisi i polisi imuso ya o polisi mwana ashio utambala wane mwana abako mwana byalo tochiba ama polisi ya ntochi waba kwa bile na oshile ole Na wenu ole na oyo bakeli ole nibomia siku bako. Ni mpenzi wangu wa zamani. Na tuliaidana tutaoana. Ama abi wembe bashile moya wa tata benyatabile. Benyatabile bibyo biwembe. Kwa hiyo taole tatizo kidogo tuiyalaka. Ata bo bale bange batomu iyalako bale. Nde bange bachoma familia. Taole wachwa mate. Ebo bange bale na bibochi. Bakonchile babota. Na chino chose changamoto chimotole. Ebo bange chikyo baole. Ebo bange chikyo baolela. Nde tomango ya na tolondo buni buni. Tomango ele wana tole babochwa. Tobochwa abatu. Na yane imalizia na yo ele ni bon. Bano bana kwaya male mahubiri. Na ole chimo kwaya bomo bonyembo bwalaso kabisa. Bojo bunda bato ni nyoka bato. Ini ile yake bwanu ine ya nyoka ine bi. Na kama ya nyoka ine na obongole yao waiungwa bili. Bino bene bene twabadiria. Tole monya tabo tamba eti bino ibakemba to monya tabo tamba. Ama tole mbichule bya tote. Tole moya twasena mbichule bya tote. Ama tomoyola ngesha mienda ya mbese. Ama tomoyola ngesha bila vitwa pendeza. Abenu miyomo abatu. Elwele miyomo ya batu e. Lombaka hanji chitenjwa lenu ikambo. Nazani batu bamanga ete bashikyo baba takatifu. Kwa hiyo tobajirie. Hapana toba ete olya mfalme. Hadisi njo. Wabele omo mfalme abele na bake bafanya kazi. No yalo belolo belolo mpaka liyo kwa muda. Babo bake bafanya kazi balo mwatelecha bya manga. Lakini abili mweta mfanya kazi wa osa kidogo tu. Ule bwana omochonga ekosi ato bwa bolwale funge okyo mtumikochi fungole to bwa tolye. Ale. Miwechi. Onge bibi onge bibi. Sasa wabilo mwake mfanyakazi wabele mometela achi angene manga. Angene manga. Lakini okyo mfanyakazi ao ngelo mulusuku alo tripod. Enga na tripod inos. Enga Teresa nos. Ambwela obonge wa osa. Obongo ole bwana tu. Lakini ni elo tango ondo a kidogo ni moyo etasuku mwenji. Baada hiyo to olebu. Ocho mfalme ibyalo onyata. Osafiri. Ocho bwana ocho jifikiria ono baba sukumanga ono bose wani. Shina osele wata e. Ose muchungi nos. Nile bwana apo. Basi abwela ole bwana ocho chonga to bwana bwana to badirishane. Obuingeleliane nafasi inonge ningele obe nafasi. Ni mango watele chile shatobwa. Obongo watele chine achi a oja uikulu. Ina kanjilo ema ema lakini alombembeleza mpaka olinake owachi. Usuku lwa kwanza tobwa twalo ema ewo tunu ela ni ono tale ono achwa olo. Lwa abele bibyo lwa asato to anji baete. Lwa anachi to wacha ya ulya lwa atano to ulya. Lwa ntoba e to shimwiyela wale to shimonlemba. Lwa inga suku mwenji tijane ulya bwana acho. Bose aola. Bose aole atenda nibo fungo ikyo bwana mikochi. Inena atenda ta ikyo yasi. Na oyo fungola tobwa tolyewe. Basi ulya bwana ibyalo fungwa. Boyo fungola tobwa. Betule tobwa wu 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 wu. Yola wale leli wiyela wale lemba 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 lemba. Ye. Ulya bosatanga. Etutu watoto ilo ulya le tebi itocho ulya bange bato. Benumi wechi. Baada ya ule bwana ta ule alotenda fungule ulo mpaka tobwa to emeilewe. Ule bwana atenjile nibo wewe ni kiongozi mbaya. Na ayose na utumiela byange. Lakini lusukulama tunalo olobe longa Watoma tobwa tolini waetwa akili na abwa nalesha abwa muda wa suku chinachi natobwa twamanya ini niye shimu ine no saya kaini benumi wechi asa nile motakani otochi obo Mungu ine ya mbako bongole lombochi mobe numba etibile bile lombochi ya kanisa etibile bile lombochi ya jamii ete bino bitole bechu oboleani ololya mfalme wabile moyaka batu bili bala mangene chamo etelwa ama obe ole sawasawa na tolya tobwa tolo olobela olya mtu msiku chani china tona osa ilya ewe miwechi kila mtu aitoche ewe mwenyewe iyapata jibu.
Benu miwechi nikelele mama dezona akila ao ala alibi na walibi ali kila mtu ayodi tafakari yaeshi echo tenda bambe nibo toto oloke twaibelele china ya bacha ni mulinganya nibo tona twamalalo oo bato bose longe babenge ano ono msonga ole ano twamanya itoshoka bule na abile mzee wangene longe wangene makini mwanake mwanane mboka shangelo musuku akenga eje batoto ibi nikelele lakini limushuhudia ashile mzee wane wangene na wela.
Natoa hotuba ya kanisa kulingana na kile ambacho ninachofahamu kuhusu mzee wetu anayeitwa Shabani Akenga wa Batombwe Shabantu. Ni kwamba kama kuna Wabatisti kule Kongo, sehemu za Kikonde waliopokea Batisti, mzee Shabani Akenga ni mmojawapo wa watu waliopokea kanisa la Batiste pale Kikonde, na aliamini akabatizwa. Nitarudia kidogo kuhusu ujumbe wa familia. Kuna sehemu amesema kwamba alokonda bachi babiri kanisa sema ite twakweshi. Hivi kuanza mwanzo mpaka Ufunuo kuna sehemu ambayo amekataza mtu asioe katika Biblia. Sasa kwa hiyo hiyo ni wewe mwenyewe tu ujue namna gani ulivyooa na mpaka sasa ulivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba mzee Shabani Akenga wa Batombwe Shabantu ni muumini wa kanisa la Batisti, ameamini, amebatizwa, hata kama alikuwa na wake wawili kama alivyosema mtu familia, si tulibatiza kwa sababu aliamini. Tulipotoka kwenye vita Kongo tukaja hapa, mzee aliendelea kuwa muumini wa kanisa la Batisti. Pale alipoona kwamba uchovu umeanza wa mwili, aliona umbali kutoka hapa mpaka kule ni mbali. Kwa hiyo tulipofanya huduma mara mbili kutoka pale ME kuja hapa KE, mzee alikuja hapa toka 2022 akatuambia matatizo ambayo alionayo kuhusu mwili wake, uchovu. Tukampokea kama muumini wa kanisa la Batisti. Sisi ni Wabatisti. Pengine mnaweza kusema kwamba tabachi kuilombi wale wavenye bano wale wa makerubi pope bechu tule Wabatisti tule ano abanda ki anga depo ya tu eke. Kwa hiyo mzee wetu huyu tuliishi naye, na kuna kitu kimoja mzee alikuwa anatushangaza sana ambacho kinashida watu wengi ambao wana nguvu mpaka siku ya leo. Mzee pamoja na uchovu wake Alikuwa akienda anajikongoja kutoka hapa nyumbani mpaka kwenye jengo, hata kuwe mvua, mzee anafika kanisani. Lakini watu wengi walio na nguvu wanashindwa, wanasema omotonda uno ichakalima angashinaye. Lakini mzee alikuwa akitoka hapa akienda kule. Kwa hiyo ninapenda kuambia ni kwamba mzee alikuwa muumini wetu, aliamini akabatizwa, mpaka sasa mzee alikufa, amekufa katika imani la Kibatisti. Kwa hiyo tupo hapa kama vile kanisa kuja kufanya matanga, kuja kufanya ibada kama muumini mwenzetu. Kwa hiyo tunakusihi sana ndugu yetu, usiwe mchovu, usiwe mtu wa sababu kwenda kwenye sikufahamu msalaba wala aliyenifiria msalabani, neema rehema bure na neema nalo nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani, nikageuka na kutubu msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani. Rehema bure na neema.
Ndio tunaendelea kumshukuru Mungu kwa muda huu ambao tulionao. Ni muda mzuri, hasa kwa kipindi hichi kila mmoja huwa ni mnyenyekevu sana tunapokuwa mbele ya maiti ikiwa mbele yetu, kila mmoja huwa ni mnyenyekevu, na lazima kwa vipindi vyote vinavyopita vinaendelea vizuri, na tumefika kipindi kizuri cha kulisikiliza neno la Mungu angalau kidogo kwa uchache, ili tuendelee kufahamu Mungu anataka sisi tufanye nini baada ya hiki ambacho tunachoendelea kukiona. Na kabla ya yote kabisa, tunamwomba Mungu kwa ajili ya neno, na baadaye tutasoma maandiko matakatifu kwa ajili ya kuyatafakari kwa uchache. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uishie mahali pa kuinuka juu, ni muda mzuri ambao tunaendelea kuyazungumza maneno yako, maneno yako yenye uzima ambayo yanaendelea kutusaidia kwa masikio ambayo yanaendelea kutusikia kwa sasa. Na baada ya kusikiliza neno lako liwe ndani yetu na kubadilisha maisha yetu, na kwa sisi watakaolisikia lituponye kwanza, alafu tupelekee na wale wengine kwa kusikia hili neno. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Tutaangalia maandiko matakatifu, tutaangalia Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wake wa 13 hadi 14. Nasoma Tesalonike wa kwanza 4:13 hadi 14. Biblia inasema hivi: Ndugu, twataka mjue ukweli kuhusu wale ambao wamekwisha fariki dunia, ili msipatwe na huzuni, kama watu wengine wasio na matumaini. Sisi tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, na hivyo sisi tunaamini kwamba Mungu atawaleta pamoja na Yesu wale wote waliofariki Wakiwa wameamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mtume Paulo akiandika waraka huu kwa Wathesalonike, na hasa alizungumzia habari kuhusiana na habari ya kifo, kwa sababu watu wengi, hakika mkila matunda haya hamtakufa, mtakuwa sawa na Mungu. Lakini katika hakika hizo mbili, Mungu alisema hakika mkila matunda haya mtakufa, na kweli tunakufa. Yaani kifo ni mtu kutoa uhai wake, uhai kumtoka, yani pumzi tunayozungumzia. Kila mmoja hivi ninavyozungumza nayo pumzi, na kila mmoja kupitia mapua yake na kinywa anapumua. Kwa hiyo pumzi ikifunga, huu mwili, kasha ya mwili tunaobaki nao inabaki ni mzoga, kama tunavyomuona mzee wetu tunamlaza hapo mbele, tayari hamna pumzi ndani yake. Kwa hiyo tunamuita ni mfu, wakiwa wengi tunasema wafu. Kwa hiyo kifo hicho tunachokiona leo na kutuweka sisi kuwa na wasiwasi, ni Mungu mwenyewe aliyeamuru watu kufa baada ya kosa lililotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu huyo mmoja aliyefanya hivyo, mimi nataka nikwambie, baada ya kifo mwanadamu kufariki kutoka katika uso wa ulimwengu, bado ufufuo upo kwa kila mmoja atakayeonja mauti. Ndio maana maandiko yanasema kwamba sisi tunaamini kwamba Yesu alikufa kwa sababu alivaa mwili na kuzaliwa kuwa mwanadamu 100 kwa 100. Hivyo na yeye ilimbidi kuonja mauti, lakini alifufuka. Hivyo hivyo na sisi tunayo matumaini kwamba wote watakaomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakifa au wakilala katika Kristo wakiwa wamemwamini, siku moja na wao watafufuliwa, kama Danieli anavyosema, utakapofariki ujue siku ya hukumu, utakapofufuliwa basi wewe utahukumiwa kwa yale uliyoyafanya kutokumwamini Yesu, utaenda kabisa jehanamu. Lakini wale ambao wanaojitolea bado wangali hai na kutenda matendo mema yanayofuatana na kumwamini Kristo Yesu, basi hao uzima wa milele ni mali yao, au uzima wa milele ni halali yao, kwa sababu ndio zawadi ya kwanza ambayo Mungu ameitoa. Walio wengi wanajinufaisha na ulimwengu huu wakizani kwamba pengine wakifa ndio mwisho wa maisha yao. Hapana. Nataka nikwambie, baada ya kifo maisha mengine yanaendelea. Usijidanganye. Muda ni huu ambao wewe mwanadamu lazima utafakari maisha yako. Leo tumesema mzee, Biblia inasema kwamba kila yeyote anayezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache, hasa zimekadiriwa miaka 70. Lakini ukiondoka kwenye miaka 70 na kuendelea kufika 100 ni upendeleo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo unajipigia hesabu mwenyewe jinsi gani unavyoendesha maisha yako, jinsi gani unavyoenenda katika ulimwengu tulionao, unatenda mambo gani ambayo Mungu atakuhesabia haki siku utakaposimama katika kiti cha hukumu, kama ndugu Yohana alivyoona. Siku hiyo hakutakuwa kwamba mimi baba yangu, hakuna sababu ya kutaja unatenda nini, lakini kila mmoja anajua ni kipi anachokitenda katika maisha yake, ni kipi unachokiandaa kabla ya kufa. Kwa sababu naamini baada ya kutoka katika hali hii ya kwenda kumpeleka mzee wetu malaloni, kurudi hapa, hakuna mtu atakayeweka mkono mashavuni tena, hayupo. Lakini kinachotuweka kuwa wanyenyekevu si kwamba tunakuwa wanyenyekevu kwa kuonyesha yule utii. Mimi nataka nikwambie kwamba jinsi maandiko yanavyosema, na hiyo ndio Mtume Paulo alitaka kuongea na Wathesalonike, akawaambia msiwe watu wasiokuwa na matumaini.
Kutokuwa na matumaini ni kule kuwa kwamba ukifa haujui utaenda wapi, lakini walio ndani ya Kristo tunataka kusimama katika kiti cha hukumu cha enzi cha Mungu. Mambo matatu nimeyazungumza. Jambo la kwanza, tunakufa kwa sababu Mungu aliamuru tufe kwa kosa alilolifanya Adamu. Ndio maana tunakufa. Yaani uhai unatolewa ndani yetu, tunakosa uzima, miili inalala, uhai unamrudia Muumba. Na cha pili, kila mmoja atafufuliwa. Sababu ukishuka pale chini Ufunuo inasema hivi, bahari itatapika walioenda baharini. Kama uliungua kwenye moto, moto utaleta wale watu. Kama uliangukiwa na mti, mti utakutoa. Kila mmoja alipofariki, nafsi zote zitasimama. Ukienda kwa Tesalonike inasema hivi, na wale watakaokuwa hai, kwa sababu siku Bwana atakaporudi kuna wale watakaokuwa wako hai hawajafa. Biblia inasema watabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo, amenitakasa roho. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa msalabani, dhambi zimetundikwa msalabani, alikojitoa Mwokozi. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe, atupatanishe na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wa ndugu yetu mahali hapa, tunaomba kabla ya kuanza kila jambo, kabla tunatanguliza wewe, ubariki mambo yote itakayokuwa hapa. Mungu tusaidie kupitia uwezo wa nguvu wa jina la Yesu. Amen.
Naomba kama tulie. Tosoma mwingine tabu ya Yohana sura ya 14 chinchinji wa kwanza kambola atenda bino. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tutaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana asifiwe. Amen. Ni moshimite ndabino kabata tunabi a sanduku. Wafuasi wake watakapokutana
Ono onga tubunde ono mama tunda ono. Bunda msemo ono. Bunda sawa. Makuro ora sasa we. Shingo lao ate abe pembeni.
Alero bibe hose.
Kobera sawa ono, kobera sawa, kobera sawa.
Senya ole. Lola garso ikela ole. Ongala ngena. Oyo.
Sogeza
Mwanangu. Oyo. Sogea kwanza, ungesogea huku kwanza, sogea huku kwanza.
tayari hao hivyo tayari bachiseni mose.
Sogea huku ndio msogeze huku.
Au ate amusumbua sasa kwanza ate.
Hapo.
Oh ni wasenya o mapano wasenya o. Wo wache tu.
Babe ntubomvuta ole.
La ela wibo.
Ule barumia.
Nami nitakuwa pamoja nao.
Ingia kila ila.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, hata akifa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Ainde bacho kundano bo omu.
Ulitwaliwa mavumbini, mavumbini utarudi, na Bwana akufufue siku ya mwisho. Amen. Basi tunaanza na watumishi wachungaji wale hano, baadaye familia njile hano.
Wabulo
Lakini
Ndugu yangu nawe utakuwako Yesu, Yesu
Yesu awaitapo watu wake, usipokuwa na Yesu utafika
watu wake, usipokuwa
Familia tokera Ni familia.
mbinguni. Watafika watu wake Yesu,
Epo yangu sawa.
nami nitakuwa nao watakapoitwa naye, kutakuwa shangwe kweli, nami nitakuwa pamoja nao. Kwa imani
Ole watu wani kabili tata unamsema.
Ametuandalia tukutane sisi sote
Watu wamiale ala ila miale, wamiale ala ila miale. Wao uvuke hapo kupitia udongo hapa. Bado lakini bado ni karibu. Wakifika kule ndio wanavuka hapo.
Tole wa chambelele ine nongeni chambelele we abe changi.
Moja kwa moja aseto ako na tuna itwa niwo tutwa andikiwa niwo bibe bakwenye basene bo mtu mwenyewe apasha iungwa itu ya sala ile itu ya usika fulani. Kwa hiyo itwa ya uo otele mbuchi eno.
Poa bless.
Inaonyeshaga yenyewe kamera ni kubwa sana. Kukano Sony kusoni.
Amole male nane make mo. Make meta na ma.
Shooting, shooting, shooting auto.